Kuna watu waliniuliza mambo ya kuparent hapa inaendaje, especially between husband and wife. Unaona hii story ya husband and wife, watu wakivuka huku ng'ambo, kuna mambo mingi sana happen. Na mambo mingi hata ni mambo mzuri by the way. A lot of things zina happen mambo mzuri. Lakini hii video nakufanyia kama warning. Wacha nikwambie warning fulani. Especially we kama ni Mkenya na unataka kukaa hapa majuu. Eh? Hii ni warning mtu wangu. Wacha nikupe concept kwanza. Kuna hawa wanaume like kutoka Kenya ama Afrika huwa wanafikiria majukumu fulani ni ya wanawake. Like kupika ni story ya wanawake, kufua nguo ni ya wanawake, kuosha mtoto ni kazi ya wanawake, kulisha watoto ni kazi ya wanawake, kupeleka watoto shule ni kazi ya wanawake. Na wanaume wao like mentality ya Kenyans, wanaume ni kazi yao tu ni kwenda job na kutoa tu pesa. Like wanaume una believe ati pesa ndio ina work. Wacha nikutoe hiyo mafikira. Kama unafikiria kukaa hapa America in the near future, kama unafikiria unakuja huku America in the near future, hiyo mindset utaiacha hapo JKIA. Yeah, itabidi uiache mtu wangu, sababu hiyo mindset haitawork huku. Utakuja huku alafu upate mambo si vile umezoea hapo Kenya. And ukichange mindset gradually ukiwa Kenya, ukikaa hautakuwa na shida yoyote. Sasa wacha nikwambie kwa nini nakwambia hivyo. But before tuendelee, kama we ni mgeni, karibu sana kwa hii channel yetu. Hapa ni mahali tunachanuana kama maGen Z, kama mavijana, kama community, tunainuana, tunasaidiana na information, tuna grow pamoja. Si kila mtu anainua mwingine hapa na comments na video na nini, na nataka tusonge pamoja kama familia, kama hii familia ya hii channel. So kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Kama hujafinya hiyo subscription, hapa tunasaidiana. Nataka tu grow pamoja. Okay, so kama huja subscribe kwa hii channel, tafadhali subscribe ndio ukuwe part of this community, cause tunaendelea kubuild hii community pole pole. Like na kila mtu ata benefit hapa. Everyone utakuwa unapata information yenye inaweza kukusaidia hapa. So ukikaa hapa majuu unapata hakuna story za house help. I think nishasema hiyo kitu enough time. Hata ukiwatch video mingi zangu utapata story ya ma house help inabakingi huko Kenya. Story ya ma house help hapa, kama ati nyinyi mmemove kama couple, hamwezi weza story ya kuajiri mtu hapa. Kwa story ya kuajiri mtu hapa, unless umlipe kitu kama half a million, na hiyo ndio mshahara yako, labda una half a million, so huwezi earn half a million alafu na kama unalipa mfanyikazi mwenye ati yako hapa anakufanyia kazi kwa nyumba the same half a million. Then kama uko na husband, sasa ile ndo mtatumia ati ni hiyo ingine half a million husband ana make. Kama uko single na umekuja na watoi, so that's why inakuwa impossible kuajiri mfanyikazi unless upeleke watoto wako daycare. Kuna watu wameunda ma daycare, so unaweza peleka watoto wako. Lakini hii story naiongelelea as a couple. Kama umemove a couple na mko na watoi kama wawili, watatu, wanne, ukikaa hapa unapata couples lazima wa-adjust. Bibi yako hawezi kupikia kila wakati cause labda ako job, na hawezi toka job na wewe hauko job apate ati wewe umeshinda kwa nyumba na bado unamngoja kupikia jioni. Hiyo marriage haita last for long. The much it can go labda ni just one year or even less than a year. Hapa mambo ni tofauti sana. Mkishafika airport za huku muingie kwa hii land, kila mtu anaanza kufeel ako empowered. Na hakuna vile unaweza kuwa kama bwana umeachwa kwa nyumba like na kazi yako tu una kiti tu like miguu iko kwa sofa hapo na kuwatch TV na kukua social media, alafu nangoja ati wife wako bado atoke job akuje afanye laundry na akupikie na pia apikie watoto na alishe watoto na make sure wamelala. So kazi yako kama mwanaume itakuwa nini? So unapata mkifika hapa majukumu inaanza kukua tofauti. Hapa muna split roles 50-50. Wacha nikwambie, na hiyo ndio mindset nataka. Kama unafikiria kukaa hapa state, lazima ubuild hiyo mindset ujue ukikaa hapa roles mtazi break 50% 50%. Ukikaa hapa kama mwanaume lazima ujue nini kupika. Si kila wakati ati wife wako atakuwa anakupikia.
Kama uko Afrika saa hii na bado hujavuka, over the weekends, mtu wangu, anza kuingia kitchen, jua kupika mchele, jua kupika ugali, jua kukanda chapo, jua kutumia oven. Huku vitu mingi sana zinabekiwa kwa nyumba. Hakuna story za kushinda kununua mikate huko nje, mtu wangu. Jua kutumia hiyo oven. Hiyo oven iko na 101 uses na ni kitu poa sana, lakini Wakenya watumiangi oven. Wanajua tu kuchoma nyama at the end of the year. Okay? So ukikaa hapa majukumu itakuwa mingi na lazima msplit. Unajua nani ama mgawanye, nani atakuwa ana vacuum nyumba, nani atakuwa anaosha vyombo, nani atakuwa anapika siku ngapi kwa wiki, nani atakuwa anaosha watoto ama kusupervise watoto kuvaa nguo, nani anapaswa kudrop watoto kwa school bus, nani anapaswa kuwaendea, nani ataenda day shift na nani ataenda night shift. Ndio mwenye ako night shift, huyu mwingine anabaki ndiye achunge watoi mchana. Na mwenye sasa amebaki mchana kama ni wife, hubby akikuja jioni na yeye anaenda night shift. So mnakuwa mnakutana during the weekday. Mahali mnakutana kama husband and wife ni weekend, Sato na Sunday. 'Cause lazima bado familia ibalansiwe. Lazima mkuwe na time ya watoi over the weekend. Hapa majukumu iko shared. Na wacha nikuambie, mi napea wanaume hii kama warning. Ukileta hiyo kitu inaitangwa male chauvinism kutoka huko Kanairo ama Kenya, uilete hapa majuu, haita work. Na sitaki kuendelea into specific details kwa nini haita work. So usilete hiyo mindset ati mwanamke, majukumu ya mwanamke yataendelea kukua majukumu ya mwanamke. Yes, kuna zile majukumu za mwanamke, lakini wacha nikwambie hapa, couples usplit responsibilities na pia usplit bills 50-50. Eh? So like siwezi kuwa ati ni mimi nalipa rent kama as a man, alafu wife do zake zote anafanya kitu ingine. Okay, hiyo mambo ya finances hiyo ita depend tu, hiyo ni very sensitive topic. Hiyo tu ni vile familia yenu mnataka i long last. Unaona? Lakini hapa kila kitu lazima ikuwe equalized. Kama unataka kukuwa na successful marriage hapa majuu, lazima every couple ikuwe very intentional na mkuwe very transparent, very open, vile mlikuwa mkiwa Kenya. Vitu zingine, marriage vile work Kenya ni tofauti sana na vile inaworkingi hapa majuu. Hapa majuu lazima kukuwe na honesty, kukuwe na more integrity, kukuwe na uwazi zaidi. Majukumu lazima yakuwe shared. As a man lazima ni kuna siku zenye napika, ama kama napika kila siku, kama niko day shift, kuna zile vitu nikikam usiku na mimi nitafanya. Kama wife na yeye ako night shift, akikam mchana, kuna zile vitu na yeye anapaswa kufanya. Hakuna mtu anapaswa kufeel overwhelmed by the other. Ukianza kuchokesha either the husband, atachoka na mambo haitakuwa poa. Ukianza kuchokesha your husband, your wife, atafeel amechoka na ni kama unamtakia opportunity na mambo haitaenda poa. This is just a warning, mtu wangu, in future, sababu wengi mnataka kufika hapa na mtafika. Nawaombea mtafika, na that is why hii video naiunda ndio niwaambie kabla mfike. Kabla mfike, anzeni kujitayarisha responsibilities zile unafikiria ni za mwanaume na zile responsibilities unafikiria ni za mwanamke, sio hivyo. Hizo ni vitu zenye zinaworkingi Kenya pekee juu ya culture ya huko. Ukifika hapa utapata vitu kama zile house help alikuwa anafanya, sasa hakuna house help. Na hizo vitu zimekuwa mingi sana. House help amekuwa akifua nguo, amekuwa akiosha nyumba, akipika, akipea watoto chakula, akiwapeleka shule, akiwaendea. House help amekuwa akipika chapati over the weekend, amekuwa akifanya a lot of like 80% of all the tedious job. So mkifika hapa majuu mtapata nyinyi ndio ma house help. Husband and wife ndio ma house help. Na lazima msplit hizo roles. Especially wewe kama utakuwa ukifika hapa kama mwanaume, lazima usupport your wife a lot na muonyeshe mapenzi mingi sana, by the way. Kama hutaki kikurambe. Marriages mingi zikifika hapa US, according to statistics, kuna zile huharibika. Na marriages mingi huharibika because ya Hizo ma responsibilities. Sana sana mwanaume hataki kufanya majukumu ya nyumba ya kumsaidia, na wife of course with time anaendanga tu, anaendanga akichoka akichoka akichoka. Of course anatoka job alafu una bado una expect akuje akupikie na wewe umeshinda kwa nyumba. Hiyo kitu haiwezi work hapa Amerika. Hata ukiobserve wazungu, wazungu tu wanajua marriage ni effort kati ya watu wawili, si effort ya mtu mmoja. Haiwezi work ati ni mtu mmoja anaput all the effort alafu the other person tu kazi yake ni kukaa na kuenjoy. Si rahisi kuwaambia hii kitu, lakini since hii ni community yetu, lazima tuchanuane. Kama unataka kukam hapa in the near future, najua mnataka kucheza green card, mna prepare, wengine mnakuja kama invite, on invite visas, mnakuja kama tourist, kama student, kama H1B workers na kadhalika wa kadhalika. Mkimove kama familia, kuna adjustment ya mental shift. Unaona mental shift, eh? Lazima uadjust yourself mentally na ukuwe prepared in terms ya majukumu. Mtu wangu, majamaa wangu, hapa lazima kila mtu asupport mwenzake. Kama ni kupika, mnajua hizi siku bwana anapika cause amekuwa indoors. Hizi siku wife anapika cause amekuwa indoors. Watoto ni huyu uprepare. Kufanya laundry ni huyu ufanya. Ndio kila mtu afeel ako supported. Hivyo familia na marriage yenu itaendelea kuwaka. Cause sheria ya hapa iko tofauti sana. Na saizi mko country tofauti, mtafeel mko country tofauti na sheria inafanya kazi na like hivyo ndivyo inapaswa kuwaka. Watu wangu, wacha tusaid hapa hapa, this is a safe space. Hii community tunataka kubuild ndio ikuwe safe space. Kama uko na swali yoyote unaweza uliza hapo kwa comment section. Mimi ama mtu mwingine mwenye ako na experience ya familia na majukumu kati ya couples huku majuu anaweza waelimisha hapo kwa comment section. Mtu mwingine anaweza waelimisha hapo. Like sisi wenyewe ndio tunachanuana, tunainuana na tunasonga mbele. Na ndivyo nakwambia, kama huja subscribe kwa hii channel, tafadhali piga hiyo subscription. Wacha tu like hii video ndio pia iweze kusaidia watu wengine. Anyway, thank you so much. This is what we have for this week. I hope umelearn kitu hapo na inaweza kusaidia hapo mwishowe kukusaidia kuprepare vile ukikam ile kitu unapaswa kuwa prepared na vile unapaswa kuadjust ndio ufiti, ndio mambo iendelee kukua mzuri kama vile imekuwa hapo Kenya. Asanteni sana.